Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani na wale ndugu zangu katika Adam, ikiwa tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoletwa kwenu na chaneli yetu ya Mtoro Online TV, ni mimi ndugu yako Sharif Islam Barak. Leo nimekujia na jambo ambalo liko katika jamii yetu. Katika mzunguko ambao tunaishi, kuna vitu vingi huwa vinatokea. Sasa tunajaribu kuchukua vile ambavyo Allah ametuwezesha kuvichukua na kuvileta kwenu ili mradi kuweza kuvifanyia kazi. Leo nahitaji kuzungumzia matukio ambayo yanatokea katika makaburi na madhara yake kwa uchache. Katika mji wetu huu wa Dar es Salaam na miji mingine na mahala pengine, kuna kawaida ya kutumia makaburi katika njia nyingine. Pana watu wanakwenda katika makaburi, huyafanya makaburi ndio sehemu ya kufanyia machafu, ni sehemu ya kuzini. Atoka mtu mwanamke na mwanamume wanakwenda katika makaburi, kisha wakishafika wanafanya zinaa. Hili si geni, lipo katika miji mingi. Makaburi yamegeuzwa kuwa ni gesti. Lakini pia kuna wengine vijana hufanya sehemu ya makaburi ndio sehemu ya wao kupiga stori, kucheza kamali, ni sehemu ya wewe wao kuvuta bange, sigara. Yani ni sehemu ambapo wao wanakaa wanapanga mitikasi yao ya maisha, mambo yao kwamba hichi na hichi, labda nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi. Wanaona hakuna sehemu ya kwenda kukaa isipokuwa ni sehemu ya makaburi. Haya yapo na yanafanyika hasa katika miji mikubwa. Makaburi watu huona ni sehemu ya kawaida. Mtu anakwenda, anafika, anakaa na mwenzake, wanapanga maisha katika eneo la kaburi ama wamekaa juu ya kaburi. Haya matukio yapo. Lakini pia kuna watu wanapita usiku katikati ya makaburi. Haijakatazwa kupita usiku, unapita, lakini mtu anapita usiku, katika kupita kwake anapiga na kelele, wanazungumza kwa sauti iliyokuwa kubwa katika mahala hapo. Wako watu wanafanya hivyo. Wako watu wanakwenda katika makaburi, wanakaa juu ya makaburi, wanaogeshwa madawa ya kishirikina katika makaburi, watu wanaogeshana. Lakini pia pana watu wanakwenda kwa wataalamu, wale ambao wenye fani hizo wanataka kutibiwa, ima wapewe kinga, ima watengeneze vifungo katika maisha yao, wajikinge na kuwatengenezea watu wengine vifungo. Basi huchukuliwa mtu, huenda ulazwa juu ya kaburi, anaambiwa lala hapa kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Viko vitu hivyo vinatokea. Viko vitu vingi ambavyo wewe ushawahi kuviona vikitendeka katika makaburi, zaidi ya hivi ambavyo mimi ninavizungumza. Kwa watu wenye kufanya mambo yale, basi watambue katika makaburi kuna madhara makubwa yanapatikana. Katika makaburi kuna majini, katika makaburi kuna mashetani wabaya, na wapo pia wema katika makaburi. Sasa hivi viumbe vibaya vilivyokuwepo pale humuingia mwanadamu, hupata madhara yafuatayo. Utamwona mtu, miongoni mwa madhara yanayopatikana hapo, utamwona mtu anapenda sana kukaa peke yake, anajitenga na wenzake, hapendi kukaa pamoja na jamaa zake, ndugu zake, watoto wake. Yeye hupenda sana kukaa peke yake peke yake. Hili ni tatizo na sababu hupatikana katika mahala hayo makaburi. Lakini pia utamuona mtu Anaota ndoto zinazohusiana na masala ya kufa kufa ama masala ya kaburini. Mtu analala usiku anaota yuko katika msiba, ama analala anaota amepelekwa katika makaburi, ama analala anaota wamefufuka watu. Yani ndoto zile ambazo za kutisha tisa zinazotokana na vifo. Wako watu wanaota ndoto hizi mpaka uishi katika wasiwasi. Haya matatizo yanatokana na masala haya ambayo tumeeleza. Lakini katika hayo hayo pana watu wana stroke. Mtu anapata kupooza upande mmoja, ima kulia ima kushoto, mtu anapooza. Haya matatizo yanatokana kwa kupita katika makaburi ama kufanya vituko ama kuyafanya makaburi ni sehemu ya wewe kufanya mambo yako ya kidunia, kupangilia na namna yake. Watu fikia hatua ya kustroke. Lakini pia pana watu wazima ama vijana ama watoto hupata joto, yaani anasikia mwili wake una joto sana, usiku mwili unachemka, akitoka kwenda hospitali ikipimwa hana matatizo ya aina yoyote. Haya ni matatizo ambayo yanatokana na masala ya makaburi, lakini pia yanatokana na masala ya kishetani. Ziko mambo mingi, lakini mimi nimeyazungumza haya. Ukiwa na matatizo haya, basi unatakiwa uyatoe matatizo haya kupitia maelekezo ya waja wema, lakini pia kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna ya kuyaondoa maradhi haya. Mgonjwa ambaye ana maradhi haya ya kupata joto mwilini, akienda hospitali anaonekana huyu mbona ni mzima. Yule ambaye anapenda kukaa peke yake, yule ambaye akilala aota ndoto za vifo, yule ambaye amestroke, tiba ya maradhi haya ni hii hapa, kutokana na maelekezo ambayo yametolewa na wanawachuoni. Mtu akiwa na matatizo haya, utakaa kumfanyia vitu vifuatavyo, ama atajifanyia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, mtu huyu atatafuta mahali papweke ama palipokuwa pazuri, safi, penye kunukia vizuri. Kisha atashika udhu ama ataoga. Akimaliza kuoga atashika udhu, ataandaa nguo zake zilizokuwa safi, atakaa peke yake. Ikiwa anafanya hichi kitu mwenyewe, basi atakaa pweke. Ikiwa anafanyiwa hichi kitu, atakaa na wale ambao wanaomfanyia, imama shekhe watakaa kumfanyia, ili mradi Allah amwepushe na madhila aliyoingia katika mwili wake. Watamsomea Suratul Baqara kamilan yote. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi, ila akhiri sura. Wataisoma sura hii yote, atasomewa mtu huyu. Kisha atakuwa yuko katika kikazi kimoja akisomewa Suratul Baqara yote. Hapo hapo akishamaliza watamsomea Suratul Safat. Bismillahir Rahmanir Rahim, wasafati safa. Hii sura nayo itasomwa yote mpaka mwisho. Baada ya hapo watasoma Ayat Kursiyu 313. Wakisoma Ayat Kursiyu 313 wanaanza na Surat Bakara, Surat Safat na Ayat Kursiyu. Zikishamalizika hizi, watachukua maji. Yule msomaji atachukua maji. Akishachukua yale maji atayasomea Suratul Kauthar. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Atasoma hii kadri ya wingi utakavyokuwa. Maji haya atapewa mtu huyu kwa ajili ya kunywa na kuoga. Lakini pia atatafuta mafuta ya zaituni, mafuta ya khardali, mafuta ya habat sauda, atayachanganya kwa pamoja, yatasomewa mafuta haya Suratul Kauthar yote. Haya mafuta atayatumia kwa ajili ya kupaka katika mwili wake. Atasomewa, atafanyiwa vitu hivi Ama dua hizi atasomewa kwa muda wa siku 3 mfululizo. Insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala, Allah atamuondoa katika hayo maradhi aliyokuwa nayo. Allah atampa furaha tena kama alivyokuwa akimpa zamani. Lakini pia mgonjwa huyu anatakiwa awe anatolewa mawaidha, anapewa darsa zinazohusiana na masala ya kufa kufa, naambiwa kuhusiana na kufa kuko hivi, anapewa ayene, anakuwa anapewa darsa kipindi hichi. Akimaliza kufanyiwa hizi dua, anapata muda msomaji aliyomfanyia hizi dua anampa tena na darsa. Allah atakuwa ni mwenye kumpa shifaa mtu huyu kwa baraka zake na utukufu wake. Kwa hivyo kwa haya mafupi yatumie ndugu yangu Muislamu. Insha Allah katika kuyatumia haya Mwenyezi Mungu atajalia kila lilokuwa na kheri kwako wewe na mimi. Namwomba Allah anjalie mimi ilmu iliyokuwa na manufaa, na wewe Allah akujalie ilmu, kisha sote Allah atujalie ucha Mungu, kisha Allah atujalie tukutane pamoja na mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya mafupi, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.